Udhamini katika soka una maana ya makubaliano kati ya mdhamini kama vile kampuni au shirika na timu, ligi au tukio fulani la soka, ambapo mdhamini hutoa fedha au rasilimali nyingine kwa ajili ya kusaidia shughuli za kisoka. Kwa upande wake, mdhamini hupata faida kama vile matangazo, uhusiano wa umma, kufikia hadhira pana, kukuza uhusiano. Kwa hivyo, udhamini ni njia muhimu ya kusaidia maendeleo ya soka wakati pia ikilenga faida za kibiashara kwa mdhamini. Benki ya Azania tawi la Moshi mkoani Kilimanjaro imeingia udhamini na Chama Cha Soka mkoani humo katika kudhamini Ligi ya Mkoa msimu wa 2024/25 maarufu kama Ligi daraja la Tatu ngazi ya mkoa. Umeshawahi kujiuliza benki inapodhamini soka katika ngazi za chini badala ya ngazi za juu kama vile Ligi Kuu inakuwa imeona nini? Hivyo basi, Benki ya Azania tawi la Moshi imeona mambo yafuatayo katika udhamini wa soka mkoani Kilimanjaro, ambapo benki hiyo imeweka rekodi ya kwanza kuwa benki ya kwanza kufanya hivyo mkoani Kilimanjaro. Kuwekeza katika ngazi za chini kunaweza kusaidia kutafuta na kukuza vipaji vipya. Hii inasaidia kujenga msingi mzuri wa wachezaji ambao wanaweza kufika kwenye Ligi Kuu baadaye. Benki ya Azania imeanzisha uhusiano mzuri na jamii kwa kusaidia timu za chini ambazo mara nyingi zimeweza kuwa na ushawishi mkubwa kwenye maeneo yao. Hii inaweza kuongeza uaminifu wa benki na wateja wapya. Aidha, kuweka fedha katika ngazi za chini katika soka kunaweza kuonyesha kujitolea kwa Benki ya Azania kwa ajili ya maendeleo ya michezo na jamii, na hivyo kuongeza picha nzuri ya kampuni na benki kwa ujumla. Kusaidia timu za chini kunaweza kuanzisha ushirikiano wa muda mrefu ambapo Benki ya Azania inaweza kuwa na fursa ya kujiweka kwenye soko la michezo kwa muda mrefu. Pia, kuweka nguvu katika soka za ngazi za chini kunaweza kusaidia katika kuimarisha ushirikiano wa kijamii na kutoa fursa kwa vijana kushiriki katika shughuli za michezo. Hafla ya kuingia makubaliano baina ya Benki ya Azania na Chama Cha Soka Mkoa wa Kilimanjaro KRFA yalifanyika katika ukumbi wa mikutano wa mkoa wa Kilimanjaro na kutiliana saini na mkuu wa mkoa Nurdin Babu. Meneja wa Benki ya Azania tawi la Moshi anasema mkataba huo wamesaini bila kuweka wazi kwa wadau wa soka kiasi cha fedha, licha kutaja maeneo ambayo watadhamini.
Si jambo la siri tena ya kwamba michezo na hasa mpira wa miguu umekuwa ni kipenzi cha wananchi, na hasa hususan mkoa wa Kilimanjaro, watu wanapenda mpira sana. Mashindano ambayo yametoka kufanyika juzi kati, mashindano ya watu tu wameandaa, yalikuwa na mvuto mkubwa. Kulikuwa kuna mvuto mkubwa wa mashindano ambayo yametoka kufanyika siku za karibuni. Tukipata na sisi tulishiriki pia kwenye mashindano hayo. Ile mileage ambayo tumeipata kupitia mashindano yale yametufanya pia tutengeneze ushawishi kwa viongozi wetu kwa sisi kushiriki kwenye ligi kubwa ya mkoa, ligi daraja la tatu. Kwa maana hiyo, ndugu zangu wana michezo, ni kwamba sisi Azania Benki tumeshiriki kwa kuamini ya kwamba tuna namna ambavyo na sisi tunaenda kukuza biashara yetu ya benki. Biashara ya benki tunaikuza kwa kuongeza wateja, kwa wateja kutransact, kufanya miamala na benki yetu na kutumia products ambazo tunazo, mazao yetu ya biashara ambayo tunayo kwenye soko. Sisi Azania Benki tunaamini ya kwamba michezo inavuta wananchi, inavuta watu wengi, na hivyo tukiwa sehemu ya michezo tunasogeza mbele benki yetu kuonekana, lakini pia watu kuweza kuitambua na kufahamu products tunazozitoa mbalimbali za kibenki. Kwa hiyo ni matarajio yetu ni kwamba tutafanikiwa katika kuongeza wateja ambao tunatamani kuwa nao, lakini fahari yetu zaidi ni kwamba hii ligi inachezwa kimkoa, tutaenda maeneo mbalimbali, maeneo yote ambapo ligi hii itaenda kufanyika, sisi Azania Benki tutakuwa huko.
Kwa ujumla, udhamini katika ngazi za chini katika soka kunaweza kuwa na faida nyingi kwa benki husika, ikiwa ni pamoja na kuimarisha jamii, kukuza vipaji na kujenga uhusiano mzuri na wateja.